Karibu Love Life Academy. Leo tumepata neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia. Leo tuna mada inasema hivi kwamba ukihusisha haya matano kwa mchumba wako kabla ya ndoa itakuletea shida au italeta changamoto. Ukijihusisha kwa haya mambo matano kwa mpenzi wako kabla ya ndoa, kwa mchumba wako kabla ya ndoa, itakuletea vikwazo. Haya mambo matano usikubali kuyafanya. Narudia tena, haya mambo matano rafiki yangu, jitahidi usiyafanye tena. Cha kwanza, kumlelea mtoto. Mfano, upo kwenye uchumba na mtu ambaye ameshazaa mtoto, ni mwanaume ni mwanamke. Sasa wewe unafanya kazi ya kulea mwanamke au mtoto ambaye amemleta kwamba kwa sababu ni mchumba basi unataka umlelee mtoto ila aoneshe kama unampenda. Sasa ukianza majukumu hayo kabla ya kukuoa, utajikuta inakukosti kwa sababu siku akibadilika au siku akianza kukuzoea zaidi, ina maana mwisho wa mwisho ataanza kukupuuza na kudharau. Lakini kitu cha pili, kugombana au kupigania mahusiano. Ukianza kukorofishana, kugombana, kupuuzana, migogoro isiyokwisha kwenye uchumba, hiyo yote haitengenezi kitu kuja kuvutia, kwa sababu watu huwa wanahitaji wawe na sisi kwenye maisha kama ikitokea.
Vipi?
Shwari vipi?
Shwari.
Mambo yanasemaje?
Mbona hivyo sasa?
Nipo kazini.